Kwa majina naitwa Dr. Catherine Nyongesa Wata. Mi ni mtaalamu wa kutibu saratani na hudumu katika kituo kikuu cha saratani Kenyatta National Hospital Cancer Treatment Center na pia hospitali ya Texas Cancer Center.
Kwa mtazamo wako, ugonjwa wa saratani sasa hivi kama taifa tunaupiga vita, tunaenda kuushinda ama tunarudi nyuma?
Ile unity tumeshika na ushirikiano ile huko, tunaona ya kwamba itatuchukua muda, lakini tunaelekea kupigana na huu ugonjwa na tutashinda. Hapa nchini Kenya kila mwaka watu zaidi ya 47,000 wanaripotiwa kuugua saratani, na out of hao watu over 32,000 die from the cancer.
Kwa hivyo mtu akisema kansa iko kwenye stage 1, stage 2, stage 3, stage 4, kuna tofauti gani kati ya hii?
Cancer stage 1 na 2, yani huwa ugonjwa ndio umeanza, haijahama zaidi, lakini ikiendelea kuhama kuenda kwa organs ambazo hazikuwa na hiyo saratani, yani spreading, ndio inakuja kuwa stage 4. So stage 1 na 2 ni early stage, stage 3 na 4 ni late stage.
Kwa hivyo stage 4 hiyo inamaanisha kwamba huwezi ukatibiwa ama utatibiwa ama nini?
Ukifikia hiyo stage 4, yani late stage, inamaanisha ya kwamba chances za kupona hiyo saratani huwa zinaendelea kupunguka. Unaweza tibiwa ukapona kabisa, lakini chance ya wewe kupona kabisa huwa chini kushinda kama uko umegunduliwa na stage ya kwanza. Na tukisema hivyo, hata ukikuwa na stage 4 ya kansa usiogope kutibiwa, sababu matibabu inaweza kusaidia kupunguza makali ya ile ugonjwa, ama hiyo ugonjwa isizidi kuhamahama kwenda sehemu zingine na zingine kwa mwili.
Unapata wagonjwa wengi wa saratani wanaenda nje kwenye matibabu, kwa mfano India. Hili jambo je, unalizungumzia vipi kama mtaalamu wa saratani?
Ningesema ya kwamba 95, yani 95% ya kansa inaweza tibiwa hapa nchini na sio lazima mtu aende India. Lakini wale wachache tunaona hiyo kesi yao iko complicated na wanahitaji more specialized advanced treatment, ndio huwa tunawapea referral, wanaenda nchi za nje. Na ni vile tu mwananchi wa kawaida, watu wengi hawaelewi ya kwamba unaweza tibiwa saratani hapa nchini, na wanatumia pesa mingi kuchanga changa kuchanga changa kwenda kule mataifa za nje. Lakini as Kenya tumepiga hatua kubwa sana kujaribu kukabiliana na hii ugonjwa hapa nchini mwetu Kenya. Kwa mfano Kenyatta National Hospital ama Texas Cancer Center, matibabu hiko hapa nchini.
Kwa hivyo ukisema matibabu ya hapa nchini, what does it take? Nini ambacho inachukua kwa mtu kutibiwa ugonjwa huu wa kansa na aweze kupona kabisa?
Hatua ya kwanza ni ukipatikana na saratani ni kuconfirm. So daktari atatoa biopsy ajue hii ni kansa ama sio kansa, na hii biopsy inaweza tolewa hata kule kwa macounties. Kitu cha pili ni kujua stage ya ugonjwa. Daktari atasema ufanyiwe CT scan, kupima kifua, tumbo na sehemu zingine za mwili kulingana na hiyo ugonjwa, ndio tujue stage. Akishajua stage ya ugonjwa kama ni stage 1, 2, 3 ama 4, sasa matibabu nayo utaelekezwa. Inaweza kuwa ni operesheni. Operesheni iko hapa nchini na hata kule kwa county referral hospital. Operation ya kutibu saratani inaweza fanyika. Kama ni chemotherapy, bado unaweza pata chemotherapy kwa hospitali ya rufaa. Radiotherapy inapatikana hospitali kama Kenyatta National Hospital, Texas Cancer Center na mahospitali zingine za private hapa Nairobi. Na ikikuwa ndio unahitaji more specialized treatment isipokuwa ile tumetaja, basi ndio unaweza kuwa referred nje ya nchi.
Basi kuna ujumbe ambao unao kwa Wakenya?
Mtu kupatikana na ugonjwa wa saratani sio mwisho wa maisha, na hata kama umepatikana na stage 3 na 4, uombe Mungu, sababu daktari anatibu na Mungu anaponya, na bado kuna always hope. Na hiyo ugonjwa wako kama haitatibiwa ikapona kabisa, basi dawa inaweza kusaidia ili kumanage kwa mfano pain na kusuppress hiyo saratani isiendelee kuenea kwa viungo zingine. Na ukipatikana na saratani sio ati umerogwa, hii tu ni ugonjwa na ni kibahati mbaya umepatikana nayo, na ukubali tu kwenda kwa matibabu, sababu there's always hope. Na kuna wengi wametibiwa wamepona. Na sasa wewe ujiulize, na mimi je, niko na hiyo nafasi ya kutibiwa na nikapona kabisa? Na ukikuwa uko na hiyo hope, basi unaweza tibiwa na ukapona kabisa.